Vyuo vikuu nchini vimepangiwa kufunguliwa tarehe 5 mwezi ujao, lakini itakuwa ni kwa wanafunzi tu wanaokamilisha masomo ambao watakaoruhusiwa kurejea vyuoni. Hayo yametangazwa hii leo wakati ikiarifiwa kwamba huenda karo ya vyuo vikuu nchini ikapanda hivi karibuni. Lakini kama anavyotueleza mwanahabari wetu Makori Ongechi, wabunge tayari wamepinga pendekezo hilo.
For those who are, particularly those who are.
Kwenye kikao kilichoendelea kwa zaidi ya saa 5 katika majengo ya bunge, katibu anayesimamia elimu ya juu Balozi Simon Nabukwesi alikuwa na wakati mgumu kuelezea hoja ya kuongeza karo ya vyuo vikuu ili kunusuru mustakabali wa vyuo hivyo vya umma nchini.
In our very simplistic way, we thought that it's necessary to increase the contribution by individual students. And those who are unable to raise at personal level can be given by Higher Education Loans Board so that they raise that amount.
Katibu Nabukwesi alielezea wabunge kwamba vyuo vikuu vya umma vina madeni ya hadi shilingi bilioni 34. Chuo Kikuu cha Moi, Egerton, Chuo Kikuu cha Nairobi na kile cha Technical University vinaongoza miongoni mwa vyuo ambavyo vina madeni makubwa zaidi.
So many complaints from universities because of inadequacy of funds to support their programs, to pay their staff, and to remit the statutory deductions.
Aidha, kutokana na hali hiyo, serikali tena inatafakari kurejesha mfumo wa kuwasajili wanafunzi wa masomo yasiyofadhiliwa na serikali ili vyuo viweze kupata fedha za kutosha. Wabunge wakiibua maswali ni kwa nini serikali inaonekana kuyumba hasa kwenye mageuzi yaliyokusudiwa katika vyuo vikuu.
The module twos were working extremely very well until the basic education came up with the reforms in exams that really constricted and reduced the number of students in the universities.
Wabunge pia waliibua suala la mapendeleo ya ugavi wa pesa katika vyuo vikuu binafsi. Hatua hiyo inajiri huku mikutano zaidi ya ufunguzi wa vyuo ikifanyika hii leo. Suala la vyuo vikuu vinavyokosa pesa au kushuhudia upungufu mkubwa wa fedha linaonekana kuibukia hata kabla ya wanafunzi kubaini tarehe watakaporejea vyuoni. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, katika chuo kikuu cha Nairobi.